Wewe kama umesikia leo na ujaliwe kuamini, utaingia kwa raha, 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 maana tuko safarini.
If you've heard it today and you're unable to believe, you'll get to rest. You'll get to rest. You'll get to rest. You will get to rest. You will get to rest because you are traveling.
Ndio umetangaziwa mkutano.
That's why the crusade has been announced.
Kama hakutakuwa na jambo la kutuzuia, tuna mkutano wetu.
If nothing will stop it, we'll have the crusade.
Inatangazwa mvua iko inakuja
The rain is coming.
kubwa, lakini sisi tunamuomba Mungu inyeshe kweli, lakini sio ya kuharibu vile.
We pray to God to rain but not destructive.
Mungu ametupa mvua ya chakula, tena yeye alete ya maporomoko tena.
God has given us the rain for food. Again, the same to bring the floods.
Sisi kila Alhamisi tunamuomba Mungu, tunashukuru kwa mvua za chakula.
Every Thursday we pray to God, thank you for the rain of food.
Zije mvua lakini ziwe za angaza chakula hivyo hivyo, ili kule hawakupata chakula wapate, wanyama wasiangamie, wanadamu wapone, maporomoko yasiweko.
The rain to come but for food. Where people didn't get the food to get the food, the animals to get the pasture, human beings to be healed from destructions.
Mungu okoae wanadamu.
God who saves human beings.
Tena mbona mvua ziwe za kuangamiza?
Why should the rains destroy?
Tunajua wewe una uwezo wa kuangamiza, tena una uwezo wa kuokoa.
We know you have the power to destroy. Again, you have the power to save.
Bwana tuokoe.
Lord, save us.
Tumuombeni Mungu kokote kule tunakuliko.
You pray to God wherever you are.
Tunajua Mungu wetu,
We know our God,
wewe una uwezo wa kuokoa, tena wewe una uwezo wa kuangamiza.
you have the power to save. Again, you have the power to destroy.
Wewe una uwezo wa kubariki, tena una uwezo wa kufanya mtu awe fukara.
You have the power to bless and make one impoverished.
Lakini tuokoe na ufukara.
But save us from this poverty.
Sisi tumuombeni Mungu hivi.
Let's pray to God that way.
Atatusikia na anatusikia.
He hears and he does hear us.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana anasema yeye humfanya mtu awe fukara, tena yeye ndiye hutajirisha mtu.
Because he says for him, makes one poor, and again same, he enriches somebody.
Kwa hivyo hata kama una ufukara usiogope.
So though you are poor, don't fear.
Jaliwa kuogopa Mungu.
Being able to fear God.
Kinasema kama raha iko bado haijaisha, ya kuingia katika raha, ahadi haijaisha, basi tuogope.
The Bible says if the rest is still there, to get rest, the promise is not finished. So let's fear then.
Ujaliwe kuogopa Mungu.
Being able to fear God.
Ujaliwe kuogopa Mungu.
Being able to fear God.
Hata kama una ufukara namna gani, hata kama hujaingia kwa raha kwa maisha yoyote yale, lakini ujaliwe kumwogopa Mungu.
However bankrupt you are, however you've never got to rest, but enable to fear God.
Uwe kijana, uwe msichana, ujaliwe kumwogopa Mungu.
Whether boy or girl, be enabled to fear God.
Utoke mabayani kule uliko, uje kwa la Mungu.
Get out of the evil you have and come to that of God.
Na hata kama dhambi imekushinda, imekushinda wewe, lakini haijashinda Bwana Yesu.
Even if sin has overcome you, it has not overcome the Lord Jesus.
Umuogope Mungu, useme ile kweli kwa ndugu wako waliookolewa.
Fear God. Say the truth. Brethren are here who are saved.
Wewe ndiwe hujaweza, lakini wako waliookolewa.
You are there not able, but there are those who are saved.
Njoo utafundishwa.
Come. You'll be taught.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuko safarini, hakuna ajuaye saa wala wakati.
Because we are traveling and no one knowing the time or the hour.
Haleluya.
Hallelujah. Pray to God
Atupe mvua za kiasi.
to give us average rain,
Sasa hela hizo ambazo ndio tunazitoa kwa kujikamua kwa kila njia.
so the money that you are taxed in all means.
Rais wetu ana bidii kwa kila njia kutafuta hela angaa tu za maendeleo.
Our president is so hardworking in every way to get the money for the development.
Tena El Nino ije, hela hiyo tena iingie kwa uharibifu tena.
Again, a little to come. The same money to sort the destruction.
Mungu alete tena uharibifu, ardhi zimepomonyoka, mabarabara yabomoke.
God to bring again the destruction here and the roads to be eroded away.
Mungu atusamehe.
God to forgive us.
Tumuombeni Mungu wetu.
God, let's pray to our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili angalau hela hizo zifanye maendeleo yale ambayo tunawaziwa kufanyiwa katika nchi yetu.
At least the same money to work for the development.
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Tumuombeni Mungu atuokoe, Mungu atusamehe.
We pray God to forgive us and save us.
Atusamehe Mungu kila njia za ubatili ambazo zimemchukiza, hata alete mvua za uharibifu tena.
God to forgive us all the vanity that have abominated him, to bring the rain for destruction again.
Hela ile kidogo ambayo utajikamua kuitoa kwa kila kodi, angao ifanye maendeleo, tena irudi tena kutengeza, tena isitoshe.
The little money we are taxed, at least to work for the development, then to go again amending, it's not enough again at the same time.
Mungu atusamehe.
God to forgive us.
Popote ulipomwambie Mungu tusamehe Kenya
Wherever you are, tell God, forgive us.
na kila mahali duniani.
And everywhere in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Atuokoe, atupe mvua za kiasi,
Let him save us. Give us average rain.
ili hela hizo zifanye maendeleo ambayo rais wetu anatuwazia.
That money then, to work for the development that the president is planning for us,
Zisiende kutengeza mamomonyoko tena, barabara ambazo zimetengenezwa zibomonyoke tena.
should no longer go for the destruction, the roads to collapse anymore.
Mungu atusamehe.
God to forgive us.
Sijui kama mkubaliana na mimi.
I don't know whether you concur with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamulioni ninyi hilo?
Don't you see that matter?
Turegeshwe tena square A.
To be taken back to the first square.
Kile kidogo kimepatikana, turudi tena kutia shimoni, turudi tena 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 tena.
The little found again, we get to recovery.
Bwana Mungu wa atuokoe, atusamehe.
The Lord God of to save us and heal us.
Hayo ndio maneno ya Wakristo tumewekwa tuombee nchi zote, nchi yote, dunia nzima.
Christians, we are set to pray for that matter, the whole world.
Ndio hatuwekwe hapa bure.
We are not here in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Pate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Farao akamuweka Yusufu awe mkuu katika nchi yote ile ya Misri.
Tupate wapi mtu